Mheshimiwa Mtenga, jiandae Mheshimiwa Kalogeris.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia wizara hii ya ujenzi. Nami niungane na wenzangu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wote wa wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kule kwangu Mtwara tuna barabara moja ya kutoka Mtwara Mingoyo mpaka Masasi. Barabara hii Mheshimiwa Spika ni barabara ambayo inaunganisha kiuchumi, hasa ukizingatia sasa makaa yote ya mawe kutoka Liganga na Mchuchuma yanapita kwenye barabara ile, lakini barabara ile kwa kweli iko chakavu sasa. Lakini kwa mpango uliopo tulikuwa tunaelezwa kwamba barabara ile iko mbioni kupatikana fedha. Nimuombe Mheshimiwa Waziri afanye kila njia na namna ipatikane fedha kwa haraka, tuanze ujenzi, kwa sababu barabara hiyo ni barabara muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru pia serikali kwa kutujengea bandari ya Mtwara ambayo imepanuliwa kwa kiasi kikubwa. Nilikuwa nataka niishauri serikali, tunapozungumza maendeleo yoyote ndani ya nchi hatuwezi kuiacha bandari. Lakini bandari ya Mtwara mpaka sasa hivi hakuna njia mbadala ya kuweza kuitumia bandari ile, wakati serikali imewekeza pale zaidi ya bilioni 157. Sasa ombi langu na ushauri kwa serikali, tunazo nchi jirani ambazo zinawezekana zikaitumia kwa ufasaha sana bandari ya Mtwara. Wenye mamlaka ni waombe tufanye mazungumzo ya haraka sana kuinusuru bandari ile ili iweze ifanye kazi. Bandari yetu ya Dar es Salaam kwa sasa ukiangalia kwa kweli imezidiwa kwa kila namna. Bandari ile kila kona utapotaka kuingia kwenye bandari ile imeelemewa na vitu vingi, haswa mizigo na vitu vingine. Tuielekeze sasa bandari ya Mtwara, twende tupanue wigo, watu wa Malawi, watu wa Zambia waitumie bandari ya Mtwara. Ukizungumza kutoka Zambia kuja Dar es Salaam, lakini ukizungumza kutoka Zambia kuja Mtwara, Mtwara ni karibu zaidi kuliko Zambia. Lakini isitoshe, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mikoa yote ambayo sasa hivi na maendeleo, tukizungumza Arusha kuna mpaka wa Namanga, lakini tukizungumza Mbeya kuna mpaka kule wa Mbeya. Sasa mimi niiombe serikali, kwanza niishukuru vile vile serikali kwa kutujengea lile daraja la Mtambaswala. Lakini daraja lile, Mheshimiwa Naibu Spika, unaweza ukakaa zaidi ya miezi miwili huwezi kukuta gari linapita pale. Kwa nini? Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia daraja la Mtambaswala na ninapozungumzia kujenga daraja la Mto Ruvuma, ukitoka Mtwara mjini kwenye kiwanda cha Dangote mpaka Mahurunga takriban para kilomita 70. Kutoka Mahurunga ukivuka kwenda Mocímboa da Praia para kilomita zaidi ya 70. Tuzungumzie kiuhalisia wa
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Mtenga kwamba daraja la Mtambaswala analolizungumza tayari limeshakwisha jengwa, lipo. Yeye ajielekeze kwenye kuomba daraja la Mto Ruvuma bila kubeza daraja la Mtambaswala.
Mheshimiwa Mtenga, taarifa.
Naibu Spika, taarifa siipokei.
Endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, ukizungumza kilomita 140, nini maana yangu ninachotaka kukisema? Tuna mradi wa NLG unakuja Lindi. Mradi huu utafungua fursa kwenye nchi jirani. Hoja yangu ya msingi kwamba miradi hii ambayo inakuja na fursa ambazo zipo na malighafi ambazo tutakuwa tunazitengeneza katika mpaka wa Mtwara na Lindi ziweze kufikika kwa wakati lakini gharama iwe ndogo. Nazungumza leo Dangote wanauza cement. Cement ya Dangote ikipita Mtambaswala mpaka kwenda Mozambiki haiwezi kuuzika. Lakini kama tungekuwa tuna daraja ambalo liko shortcut, sementi ile ya Dangote ingepata soko kubwa sana na Tanzania tungepata kodi ya kutosha kupitia kiwanda cha Dangote. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna swala la reli. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia bandari ni mbadala, lazima tuwe na reli. Lakini reli hii ya Mbamba Bay Mtwara imezungumzwa kwa muda mrefu sana, na niiombe serikali, mazingira yote tunayotaka kuyafanya kwenye shughuli zozote za kimaendeleo hatuwezi kuikwepa reli ya Mtwara. Kwa hiyo niiombe serikali, niiombe sana serikali, reli hii na nadhani ipo kwenye mpango, lakini ni muombe Mheshimiwa Waziri atusaidie reli hii ipatikane kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna utanuzi wa airport pale, naye niishukuru serikali, mmetujengea uwanja wa airport wa kisasa na ninaamini kwamba sasa tutakuwa na international airport Mtwara. Lakini rai yangu ni moja, uwanja ule unakaribia kwisha, lakini katika package ya uwanja ule bado kuna mapoli ambayo yamezunguka ule uwanja. Hatujaona mazingira yoyote yanayopelekea kuwa na uzio unaoendana na ujenzi wa airport ya kisasa. Nilikuwa niiombe serikali na waziri kwamba sasa twende tujielekeze.
Asante Mheshimiwa Mtenga, kengele ya pili.
Asante, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Kaloge.